Tafuta hela. Yaani ukiamua kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke, tafuta hela. Kwa sababu ni kiumbe kina yani Mungu alivyowaumba wana enjoy kuwa surrounded na material. Wanasikia raha kuwa na material. Yaani akiangalia huku akute mchele upo, huku maharage yapo, chupa ya mafuta imejaa, huku kuna samaki za Mwanza, huku kuna dagaa, huku kuna nini. Yaani akiingia, niliwaambia juzi, hata kifungua freezer hivi anze kuimba. Amefungua freezer. Asema ninywe. Aone yani hapa kuna nini, kuna nini, kuna juisi, kuna soda, kuna nini, kuna maziwa rara, kuna halafu mwisho anarudisha asema nitakunywa baadaye. Lakini kamoyo kake kamefurahi kwamba amekuwa surrounded nani? Material. Akifika kwenye nguo aone nguo nyingi nyingi, viatu vingi vingi. Ndio maana kuna viatu wamenunua hata hawavai, lakini raha yake anaviona. Ulinunua hivi viatu vya juu, mbona uvai? Unataka viniangushe? Unataka viniangushe. Sasa ulinunua vya nini? Viacha hapo, vina shida gani sasa? Vina shida gani? Raha yake ni kuona hata viatu virefu anavyo, viatu frati anavyo, raba nazo, sijui nini ana. Ndio raha ya mwanamke. Ukisikia mwanamke anasema niko kwa mume na enjoy, nimefurahi, hakuna kitu kingine. Material yamekuwa surround. Amen. Kwa sababu pia ukiishi na mwanamke ndio kiumbe kina hofu ya maisha ya baadaye. Ndio maana kuna wakati wanaume uwe mtaalamu wa kumtia moyo kwa maisha yako ya baadaye. Mwambie future yake iko salama. Ndio maana kuna wakati wanaume tunajisifia, sio kwamba unajua utaweza, lakini ili hiki kiumbe kiwe na amani, unamwambia tu gari kubwa ikipita, unaambia hey, subiri sasa mimi nitakayonunua hii, mbona hii cha mtoto tu. Kweli anasikia raha. Yaani anasikia raha kwamba msinitishe, mume wangu atanunua kubwa. Mkipita mahali nyumba unasema hii nyumba gorofa sawa, lakini fashion yake sio sawa. Mimi nitajenga ile ambayo unakuta anakuangalia. Anaona unamhakikishia future yake. Kwa hiyo hata kama amerenti, anamwambia mama mwenye nyumba, wewe usitutishe, nyumba ya kututisha. Maana mume wake alishamjengea nyumba kichwani, gorofa iko sawa. Future. Ndio maana kuna kamama kameshikamana na mwanaume mpaka mnajiuliza, hivi wakamama kamerizika nini? Mwanaume anajua kupiga sound. Sound za kukambia kamama kawe na amani. Mimi nilioa mke wangu, yeye alikuwa anatoka mjini kidogo. Mimi nilikuwa wa milimani. Yaani sisi kwetu hata magari hayafiki. Naachaga gari kilomita 20 natembea kwa mguu kwenda kwetu. Saizi ndio wamechonga chonga tu barabara, unaendesha huku unaendesha na maombi. Lakini bado gari halifiki nyumbani. Unaacha kama kilomita 10 hivi ndio unatembea kwa mguu. Sasa nilibeba mama kutoka mjini. Kwa nini? Nilimhakikishia future. Nilimwambia ule, mimi kule sikai. Mimi nasubiri tu nikioa, alafu ndio naenda mjini kabisa kule. Mimi siwezi kukaa hapa. Kweli? Kabisa. Piga saundi kale kama mama. Na kale ni katoto kama mchungaji. Nikakapiga saundi. Nikakapiga, ndio maana nawaambia msiogope kuoa kwa wachungaji. Msifikiri wachungaji tunazaa masista wa Catholic. Hapana, tunazaa mawaifu material wa watu. Kwa nikakapiga saundi, kakaja kule. Paka watu wanamzomea, we, umekubali? Anasema atakaa muda mfupi tunaenda mjini. Nikamhakikishia future. Ndo akang'oka mjini akaja milimani. Tulikaa mwaka wa kwanza. Hamna. Tunaenda lini? Subiri, tunajipanga. Mjini sio kwa kukurupuka. Mtoto wa kwanza. Sasa we, yani mimi na mtoto wa pili. Watatu. Akakaribia kukata tamaa. Ndio baada ya huduma kuanza nini ndio nikasogea kwenda mjini sasa, nikatimiza saundi yangu.
Kwa hiyo wamama wanataka kuhakikishiwa. Ndio maana kuna wamama anaamua kudivorce. Unamuuliza kwa nini? Sioni future. Na huyu mwanaume sioni mbele. Kwa sababu gani? Mama akilalamika matatizo na wewe unaitikia beti ya pili. Mwaka huu tutakufa njaa. Kweli, yani mimi mwenyewe naona. Hey, ila nchi imekuwa maisha magumu kabisa. Yani mimi mwenyewe yani mwanaume ukuwepo kwenye vikao. Wanaume tunatia moyo mama, hata kama chakula kimeisha, unamwambia nini? Hiki utapata we nani, lakini unamtia moyo, anaona niko mikono salama. Hawa ndio viumbe wanaitwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke sio kama anapenda hela, anapenda nini? Matumizi. Na ndio maana mama akisema nafika sokoni kununua mboga, ongeza na hela nyingine. Kwa sababu akifika kule ataona avocado, ataona si vitu gani, ataona watermelon, ataona, unashangaa amerudi na mfuko, alisema nenda kuchukua kamboga. Amen. Ndio maana nawaambiaga wanaume, kama Mungu amekujalia siku hiyo umepata pesa kidogo, mpe tu huyu kiumbe. Mwambie matumizi mbalimbali ya hapa nyumbani, atafanya vitu na wewe mwenyewe atakusurprise. Kwa sababu wenzetu wamepewa macho. Sisi mpaka kila kitu kikae kwa budget. Kwa sababu mwanaume anawaza mambo makubwa, anawaza renti, anawaza watoto kusoma, anawaza viwanja, anawaza mijengo, anawaza maproti, ndio anachowaza. Lakini wamama wanaanzia na tu vitu tudogo, anawaza vijiko vimepungua, anawaza vikombe vimepungua, mtoto ili kinyasa hana, sijui madaftari ya watoto wa shule, sijui chupa ya chai nani vizuri siku hizi, sapreti za wageni sizioni, mablanketi extra wageni wakifika hatuna, sijui kitu gani. So, wamama wana macho ya tai, wana ego. Sisi wanaume ndio maana unaona mjini, pastor, ukienda mjini kuna watu wanakuletea mpaka nguo za watoto mpaka kwenye dirisha la gari. Hey, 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 hey. Kama vile huna watoto, kama vile saizi zao haziko hapo. Hai ni wamama, ukienda naye nasikia dirisha fiu, sogea. Anaanza kusema hii ya Brian, hii Brian, hii ya Sara, hii ya Mage. Mpaka leo nikiuliza wanaume, wangapi wanaume wamekalili size za viatu vya watoto wao? Wanaume, rafiki, unakumbuka size za watoto wako? Inawezekana hata size ya mke wako nayo hujui size. Sisi wala mambo hayo unatutesa tu. Ndio maana huyu mheshimiwa akasema si vema sisi tukae peke yetu. Kwa hiyo pointi yangu nilichotaka kusema ni nini? Ni kwamba mateso mengi ya wanafamilia wanateseka kwa sababu kabla ya kuoa walikuwa na wake kichwani, walikuwa na waume kichwani, walikuwa na watoto kichwani. Ndio maana kuna wakati tunazaa watoto mpaka unajiuliza, hivi Mungu ungejua nazaa huyu, si ningetumia family planning? Kwa sababu kwenye kichwa chako ulikuwa na watoto wastaarabu. Tutoto tunaenda shule, tunasoma, tunarudi. Tutoto kitutuma mahali tunarudisha change. Tutoto hatukiacha hela vibaya tunakutunzia. Tutoto kiacha tupike nyama hatuchukui chukui, tunapika mpaka inaiva. Watoto wastaarabu. Alafu ghafla tukatokea tutoto tofauti na wale waliokuwa kwenye akili. Hebu niambie, watoto wote ulionao ndio wale waliokuwa kwenye mawazo yako? Alafu Mungu alivyo waajabu sana, ili usije ukawakataa. Katoto kasumbufu kanakuwa copyright na mzazi, ili usije ukasema haka sio ka kwangu, labda nilipakaziwa, labda hospitali walinibadilishia. Hapana, kako kama wewe, lakini tabia ziko tofauti kabisa. Kinachokutesa sio tabia tu, kinachokutesa hafanani na yule alikuwa kwa kichwa. Wa kwa kichwa alikuwa na akili shuleni, anaongoza darasa, klasi, yeye ndo anakuwa wa kwanza. Huyu Sio kwamba nakuwa ni wa kwanza lakini kutoka mwishoni. Halo? Si unajua kuna watoto wanatupaka pressure kabisa, unawaza alafu kenyewe hakajali, hakana kanachojali. Hai, watoto wa ajabu. Siku moja nishangaa tu mtoto wangu mmoja amekuja na vigazeti. Vigazeti. Namuuliza, hivi vigazeti vya Jehovah Witness. Eh? Sasa baba, hii ndio imani. Wameniambia sijui nini, hakuna jehanamu, tutakaa hapa, tutalisi magorofa, sijui tutafanya nini. Kwa hiyo umechagua na wewe gorofa la kwako. Kuna magorofa tumechagua. Hii dunia. Kaambia mimi ndio baba yako. Kabla hujaondoka hapa utaabudu imani yangu. Huwezi kuniletea viimani vya ajabu ajabu hapa. Lakini ndio watoto, mtoto wa mhubiri anataka kuuza vigazeti. Ni watoto hawa. Amekutana nao huko, sio wamemsomesha somesha, kumbe wanamfuatilia kila wakati kila wakati kila wakati. Mimi sina habari. Kanisani kwetu anakuja lakini na vigazeti. Hawa watoto. Kengine kalianza kuwa kavivu kwenda kanisani. Ikifika wakati wa kanisa naumwa. Hakataki kwenda kanisa. Kaambia we, hata kama unaumwa utafia kanisani, tutaleta maiti yako, ila kanisa utaenda. Kakaanza kuwa kazima. Watoto. Wangapi tuna watoto? Ndio maana nasema ukiona watoto wanapenda Mungu, shukuru Mungu sana. Ukiona watoto wanaenda kanisa, wanasali, wanaimba, wanafanya nini kanisani, shukuru nani? Mungu. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Ndio maana mnaona watoto wengi kanisani hawaendi, hawana mpango. Mpaka unajiuliza hii mbegu ilitokea wapi? Lakini naangalia sura ya kwako. Alafu akataki kanisa. Kwa hiyo kinachokufanya uteseke, ulikuwa na watoto kabla ya kuwa na watoto. Yaani ulikuwa na watoto kwamba watakuwa hivi, watakuwa hivi, alafu akatokea. Ulikuwa na mume kwamba atakuwa na tabia hizi na hizi na hizi. Ndio maana kinachofanya familia nyingi ziteseke, zimejikuta mikononi mwa watu ambao hawakuwa wa ndoto zao. Hebu niambie mama, wakati unaolewa ulikuwa na mawazo kabisa kwamba mimi nitaolewa na mwanaume ambaye sio mwaminifu? Ulitaka kuwa na mwanaume mwaminifu ambaye atakuwa wewe ndio wewe. Unakuja unapata kama mwanaume kama raia, kanabadilisha tu wanawake. Hey. Unajaribu kukafuatilia kwenye simu zake, kuna message huzielewi, lakini huwezi kuhoji. Nasema niwe nimezaa naye watoto, hata kama kichwa chake mbofu mbofu, hata nikiacha sasa hao watoto nitaleaje? Kwa sababu wanaume wengi ambao sio waaminifu ni wataalamu wa kuzalisha haraka. Pa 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 pa, tayari unajikuta una kijiji kimekuwa surrounded. Sasa hiki kijiji unamwachia nani? Ngoja nikwambie ukweli, kuna wamama wanaishi kwenye ndoa sio kwa sababu upendo upo. Upendo ulisha expire zamani. Wanaoshikilia upendo ni watoto. Hujawahi kuona wamama anapiga watoto wake hawana sababu? Vitoto vinapigwa pigwa, kumbe ni hasira ya baba yao. Kwa kitoto hata kusema kachukua chumvi na kofi, pa, leta chumvi, kichwa kama baba yako. Sasa mtoto anajiuliza kichwa kikifanana na baba kuna shida gani? Kumbe baba yake ndiye anayemtesa. Katoto kanashikwa masikio, baba yenu anitese na nyie mnisumbue. Tutoto ndo tunajiuliza kumbe baba anamtesa kama mama. Ai. Nikisema hivi wanaume, hai, unajua usituseme sana wanaume. Naambia no, mimi nisipowanyosha, msiporekebika, hawa wamama watateseka sana. Ngoja nikwambie. Ndio maana niliwahi kuhubiri clip moja natembea mtandaoni, nilisema kuna wamama siku ya mwisho watavikwa taji. Mnaifahamu taji? Mnaita nini? Kla?
Sio kwa sababu walikuwa na hubiri wanaimba, hapana. Mungu atamvika hiyo taji akimwambia ulivumilia kukaa na hiki kiumbe, ukakaa nacho mpaka kifo, unastahili taji. Kwa sababu matendo ya hiki kiumbe mimi nilikuwa nayaona, kalivyokuwa kanatusumbua moyo wako, kana kutesa, lakini ukakaa nako mpaka kifo kilipo watenga. Njoo upumzike, pokea taji. Juzi niliwaambia wamama, ningekuwa na uwezo wa kuandikia tiketi, ningewaandikia tiketi ili siku ya mwisho mkamuonyeshe Yesu kwamba Mgogo aliona mateso yetu, tulivyovumilia viumbe hivi, alituandikia tiketi tupishe. Alafu Yesu aseme ya, ingia. Nikamwambia lakini bahati mbaya mimi sina uwezo huo. Kwa hiyo wamama, pambaneni na hali zenu. Uwezo wa kuwasaidia mimi sina. Ombea tu hicho kiumbe, Mungu akinyoshe kikae sawa, ule mema ya nchi. Lakini kuna wamama wanateseka. Hey. Mama mmoja alikuwa anafanya kazi, anaingiza pesa kwenye akaunti yao ya familia, akifikiri mume ni mume. Asubuhi niliongea maneno magumu kidogo, hiyo wengine yamewakwaza mtandaoni, lakini mimi sina shida. Ukikwazika kwa ukweli ndio uponyaji. Nikasema kuna wamama tunafikiri sio wajane, lakini ukiwapeleka laboratory kupima ni wajane kabisa. Anaishi na mume marehemu, marehemu kabisa. Wamama waliofiwa wanamuonea wivu, kumbe ni mfiwa mwenzao. Anaishi, si Biblia imesema una jina la kuwa hai, lakini umefanyaje? Umeshakufa. Sasa huyu mama alikuwa anafanya kazi, anafikiri anaishi na mume, kumbe marehemu. Anaweka hela kwa benki, anaweka. Siku moja anasema mume wangu na shida hii, sina hela. Huna hela? Ndio, kama huna hela za kwako. Mimi ndio nilikuwa naweka kwa akaunti hii. Sasa hamna. Mama kwenda kuangalia benki, zimekuwa transferred kwa mwanamke mwenzake. Kumbe kuna kamama kampango kakando ndoka nakula hela za mama. Anashinda kwenye kazi, anarudi amechoka. Kumbe anahangaikia mwanamke mwenzie. Alafu mnaniambia Mgogo usiwaseme sana wanaume. Hivi mwanaume kama huyu namhurumiaje? Huyu si apigwe nyundo kabisa. Apigwe nyundo anyoke. Kamama kanateseka, kanajua kana mume, kumbe kanaishi na marehemu. Wanaume, pana usalama hapo nyumbani? Hicho kipato mnachopata mnatumia wote. Familia nyingi watu wanateseka. Mimi nataka nikwambie, familia nyingi pesa inatafutwa wote na familia, lakini watumiaji ni wengine. Inauma. Unaenda kule mahali wanachomaga nyama, kule ulinipeleka nani, kule nani. Hey, unakuta mtu amekaa, unamuuliza huyu ni mke wake? Sasa kumbe mpango wa kando anauchomea poko, anauchomea nyama, unakula, unashushia mpango wa kando. Mama anasukumana na sukuma. Hata kiita lile jina Yusuf ni sukuma kabisa, unaisikia sukuma. Nikihubiri Kenya sina sababu ya kufafanua sana, kwa sababu Wakenya wana akili nyingi. Hey, mama akimuita Yusuf, unaona kabisa sukuma. Kwa sababu anakula sukuma kutoka Januari mpaka. Kwa nini sasa Yusuf isiwe sukuma sasa? Wakati mpango wa kando unakula nini? Choma. Hawezi kupeleka mke wake kwenye choma. Ndio tu mpango wa kando tunampigia tu weekend choma na kupeleka jambazi kabisa. Alafu hawezi kuleta yule mtu. Hebu niambie, huyu mama anayeteseka, anafua watoto, anawapikia, anafanya kila kitu, apeleki choma. Yeye ni sukuma sukuma na yeye.
Alafu nikiwa mkali, Mgogo, punguza ukali wa maneno, punguza ukali wa maneno. Wacha niponde hivi vichwa vipeleke wa mama cha mchoma. Amen. Inauma. Sasa mama huyu ndo alikuwa mtu wa ndoto yako kweli, ambaye kwamba mtakuwa mnatafuta hela anakuna mipango ya kando, ndo alikuwa kwenye kichwa chako kweli? Unagundua, unakuta hapana, hiki ni kiumbe kingine. Nimebadilishiwa mume wangu njiani, yule aliyekuwa kichwani na huyu ni mwingine kabisa, totally tofauti. Amen. Nikisema hivi sio kwamba wa baba ndio tumepata wale, na sisi tumepewa tubibi tofauti na tule ambato ulifikiri utabeba kabinti kawe faraja yako. Si amesema si vema tuwe peke yetu, atatuletea msaidizi. Sasa unafikiri umepata kasaidizi ka kukupa amani, baada ya kupata wife material umepata kajini material. Kamama kakorofi, kasumbufu, kana kupa headache. Hujawahi kuona wanaume wanakaa huko, anachelewa kurudi nyumbani, anakaogopa hapa kajini mtu, kwa sababu akiwahi tu kakonaye. Hey, mwisho sasa ngoja nikae kidogo nitegee muda wa kulala. Amen. Kwa sababu nilikuwa nawaambia wenzenu wiki ngapi iliyopita, nikawaambia kinachotesa familia ni kutokufahamu Mungu alivyotuumba. Kuna mtu mmoja aliandika kitabu chake anasema mwanaume ametoka sayari nyingine na mwanamke ametoka sayari nyingine, wamekutana duniani. Alimaanisha hivi, alimaanisha kwamba jinsi Mungu alivyotuumba tuko totally tofauti kabisa. Hii wanachosema si gender equality ni kwenye mambo ya kazi, kuheshimiana, lakini mindset zetu na namna tulivyo tuko totally tofauti kabisa. Kwa sababu mwanamke ndio kiumbe kimeumbwa kinatamani kuishi kwenye kelele, ndio raha yake. Yaani akikaa kwenye kelele mwanamke ndo ana enjoy. Mwanaume ndio kiumbe kinataka silent, hataki kelele. Ndio maana mwanamke kwa mwanamke wanaweza kupigiana kelele masaa mawili, hawapigani, ni kila mmoja tu, hawapigani ngumi. Wanaume dakika 3 ni nyingi. Uongo pastor? Yaani wanaume wakianza kwa sababu hawawezi kwenye kelele. Lakini wamama anaingia ndani anatoka. Ndio maana wanasaikolojia wanasema ili mwanamke aishi miaka mingi, mruhusu aongee sana. Yaani ukiona mke wako ana shout, wewe moyoni shukuru Mungu. Useme Baba nakushukuru kwa sababu anaongeza miaka ya kuishi, atanilelea watoto kwa muda mrefu. Usimwambie shut up. Hey, ukisema shut up haumshut up yeye, una shut up miaka yake ya kuishi. Kwa ndio maana mama hata kipanda kwenye makochi, we moyoni tu sema asante Yesu, endelea, endelea ili uishi maisha marefu. Kwa hiyo uko kimya, uko kimya, najua unanitukana kimoyo moyo, lakini wewe nani tu. Akimaliza kishauti, akimaliza, kwa sababu wao kitu cha kumtuliza ni kimoja tu, wana ufunguo mmoja tu wa kumtuliza. Wewe ingia tu mfukoni, Mwambie umemaliza. Hey, umezidi. Hey. Mwambie lakini hii gauni ni, kuna magauni fulani niyaona mahali pa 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 pa, kaangalie. Ndio unanipa hela. Kameshamaliza. Kakisha ziweka, utasikia utakunywa kahawa. Kameshamaliza mama. Kwa sababu raha yake ameshout. Lakini bahati mbaya sana mwanamke ukiishi na kiumbe kinaitwa mwanaume hakiwezi kuvumilia. Ndio maana nilikuwa nawaambia wenzenu, Ukiona unamwambia makosa mume wako, umekosea 1 2 3, ukaona ghafla anaanza kujiscratch, ile ndio toba. Hapo ndio anatubu, ile kufanya hivi, hiyo ndio toba. Usiendelee, ujue message sent tena delivered. Usiendelee kwamba tubu tubu. Mwanaume hana neno nisamehe linalopatikana kwa nguvu. Mwanaume ataomba msamaha kama kosa ni jepesi. Umemwambia wewe utasikia nisamehe, ujue hilo kosa jepesi. Makosa mazito mwanaume aombagi msamaha, anakuna tumbo, anakuna, utasikia okay. Ukiona anajikuna hivi, badilisha statement, usiendelee na hiyo. Tayari message imefika, ameumia. Mwambie tu anyway, tuyache. Utakunywa chai au nikutengeneze kofi? Kwa sababu ile mkuki umeshamfika. Wewe umemwambia tu anaanza kujikuna. Sasa kama alikuwa anawashwa, kwa nini awashwe kabla? Hiyo ni toba ya mwanaume. Kwa sababu mwanaume ukimshautia una block connection kati yako na yeye. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango huo wa 3 mstari wa 9, Genesis mlango wa 3 mstari wa Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Na kwa lugha hii hakumuita kwa upole. Ukishuka hapo chini, shuka kidogo hapo chini. Alipomwambia uko wapi, akasema nilisikia sauti yako bustanini. Adamu alikuwa mstaarabu tu, nikaogopa ni kwa kuwa mimi ni uchi, na sitaki nikuaibishe baba, nikajificha. Akasema nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Sasa kosa lilipoanzia ni hapa. Je, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiale? Hilo ndio kosa kwa Adamu. Adamu akapaniki. Mwanaume ukimshautia lile kosa lilofanya mtagawana. Ili atubu mtafanyaje? Kwani wakati amemwambia hivi, Adamu alisemaje? Adamu, unajua Mungu angemuuliza kwa upole, Adamu, sijakuona, niko huku, nini? Niko uchi. Labda ulipitiwa ukara yale matunda. Usirudie. Adamu asingekuwa na shida. Alipomuuliza umekula wewe? Alipomwambia umekula wewe, hebu shuka hapo chini. Adamu akamgawia Mungu makosa. Akasema usinishautie, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami. Yani uliyenipa. Elewa, pigia hapo mstari, uliyenipa awe pamoja nami. Ndiye amefanyaje? Aliyenipa hayo matunda ya huo ni kara. Sasa hapa makosa ni ya nani? Pastor, hapa makosa ni ya nani? Lakini ugomvi wa Adamu na Mungu umetoka wapi? Kushautia. Wakagawana makosa. Ndio maana ngoja niwaambie wamama, ingawa najua na nyie huu utakuwa mtihani wenu. Hata kama mume wako amekosa kosa linatoa macho hivi, tumia polite language. Unaona wanavyoitikia? Eti haleluya. Yaani hawataki kushautiwa. Hawa ndio viumbe havitakagi kushautiwa. Yaani hata kama amekosea, macho yako hivi ya makosa kabisa yanaonekana, bado anataka kumwambie babe, my love. Unaona? My dear. No, hii hujafanya sawa. Umekosea 1 2 3, sio nzuri babe. Yaani asikie kule kwenye sentence kuna kilainishi. Mnaelewa kilainishi?
Kitu kinaweka smooth. Yani uja kufanya vizuri babe, hiyo kilainishi. Yani sio nani, yani kwa kweli umefanya kitu ambacho sio sawa hani. Yani kile kilainishi. Hapo ndio utasikia, oh, basi Mungu anisamee. Lakini ukimwambia we anakupindu ile kesi, mnagawana. Kama alimgawia Mungu, utakuwa wewe sasa. Uliona Mungu mgawia, Mungu aliendelea. Mungu akanyamaza. Akasema ni kweli. Huyu jamaa hakuandika application. Hakuomba kwamba niko peke yangu natia huruma. Mimi ndio nilimuonea huruma. Ya. Hii ni kweli. Akahama akaenda kwa Eva. Eva nani? Eva naye akasema, mwendo ni ule ule. Nyoka. Adamu alikuja kukutana kwenye adhabu kwamba sasa utatafuta kwa shida, na mama ataenda Moi sijui hospital, Kenyatta sijui, akajifungue kwa Kiingereza na Kifaransa. Kila mmoja akapewa adhabu yake. Lakini pamoja na kupewa adhabu, Mungu alipoenda, Adamu akageuza mambo. Yaani adhabu ya mwanamke ikabaki peke yake, ya kwake wakasaidiana. Mpaka leo mama anaenda Kenyatta Hospital, sijui nini hospital, sijui nani hospital, Ruai sijui hospital peke yake. Baba anabaki hapo amekaa kwenye benchi anasubiri kama anasubiri magari ya Mombasa. Mama yuko kule na amlia, yeye yuko hapo tu. Akimuona dokta, hoya vipi? Kamwachia mama shughuli yote. Lakini mama kijifungua, kazi ya kutafuta riziki wote. Mama zungushe mama avocado, auze ndizi, auze machungwa, afanye nini, mama anateseka, hali mwanaume ilikuwa. Kwa hiyo wanasaidiana. Baba atatafuta 1000, mama anatafuta 500, zinakutana kwa meza. Ila habari ya ile adhabu ya mwanamke imebaki peke yake. Huyu ndiye kiumbe kinaitwa mwanaume. Wanaume wa mama mtaweza lakini kupunguza kelele ili mkae na hivi viumbe ambavyo havitaki nini? Kelele. Lakini ni mtihani. Ndio maana naposema haya nafungua kichwa chako. Hilo ndio lengo. Usiingie kwenye stress na kuteseka. Ukiona kamama kanapiga kelele pa, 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 kumbuka haya mafundisho kwamba hii ni kiumbe ilitoka sayari nyingine na kelele zake. Na mimi nimetoka sayari nyingine, I'm silent. Sina maneno mengi. Ndio maana ni aibu kumkuta mwanaume ana maneno mengi. Ndio wale ambao tunasema wana homoni za kike. Si unajua kuna watu ni wanaume lakini umewahi kuwaona wale wanawake ambao mnawaita nini? Tomboy, to nini? To ni mwanamke lakini ana tabia za kiume, anavyotembea, anavyonyoa, anavyo nini, anavyovaa, anatembea kibabebabe hivi. Yaani ni mwanamke mpaka unajiuliza atakuja kuzaa huyu kweli? Lakini nagundua wanaume ni majasiri na yeye ana watoto. Lakini ana tabia za kiume. Lakini wako pia na wanaume ambao wana tabia za kike. Unakuta anatembea amelegea, anatembea amelegea. Yaani ni mtu wa kulialia. Analalamika mpaka kwa mke wangu, hey, my wife, sina hela. Yaani unajua tu kabisa hii huyu kiumbe Mungu wakati anaumba kuna mahali tu mambo hayakwenda sawa. Wanaume hatulilii. Unalia lia. Na wewe amekukosea kidogo, mwanaume mzima unaongea, baba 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 baba, unatoka nje, baba baba, haiwezekani, haiwezekani. Wewe unajua tu hey, niliolewa na mwanamke mwenzangu. Ana jinsia ya kiume lakini huyo ni mwanamke mwenzangu. Mwambie tu ukimaliza kuna dress iko pale unaweza ukavaa. Kwa sababu mwanaume Ambaye ni mwanaume kweli, hatunaka maneno mengi. Ndio maana niliwaambia mwanaume wa kweli hawekagi mambo moyoni. Mwanaume wa kweli mke wake akimkosea anamuita hapo hapo na ananyosha maelezo, hana ngonjera nyingi. Mama nani, kaa. Umekosea 1 2 3, sio sawa. Kweli wewe. Hai, inuka. Anamuinua. Haya, endelea. Huyo ndio mwanaume. Lakini ukiona mwanaume amechukia, anaenda kazini na hasira, anarudi kazini na hasira, analala na hasira, anaamka nazo siku 2 3. Homoni za kike. Unaishi na mwanamke mwenye umbo la kiume. Yaani unakuta kabisa mwanaume amepanda hata chakula chako siri, anazira kabisa, anaenda kulala na njaa, anapiga miayo usiku kucha. Sio kosa lake. Kuna umwambie tu, hey, my dear, shoga yangu, mwanamke mwenzangu ambaye upo. Kwa sababu wamama ndio wenye visirani. Ndio wenye visirani, wanataka wabembelezwe. Kwa sababu na mwanamke anapozirazira sio kwamba amezira serious, anataka asikie attention yako, ubembeleze. Ndio maana kuna wakati sasa mimi nitaondoka, mimi nitaenda kwetu. Wakati mwingine anaenda kugusa mpaka mabegi, alafu anakuangalia. Anataka yani uende tu umshike, umkumbatie, umwambie I'm sorry mami, I'm sorry, I'm sorry. Sorry, sisi ni binadamu. Lakini unamshika, hapana, I'm sorry, I'm sorry. Unaingiza mkono wapi? Mfukoni, alafu unakashikisha hapo 2,000, unasikia anataka. Ndio maana kuna wakati mwanamke anakuambia kichwa kinaniuma, usifikiri kwamba kinamuuma sana, anataka tu akuone unasemaje. Unakuta tu yuko kichwa au headache. Anataka tukae karibu umwambie jamani, lakini sio wa moto sana. Sio kwa hiyo namaanisha sio, hapana, unaumwa, unaumwa, asante. Unamshika, alafu unaenda unamletea maji, unasema kunywa maji anasaidia. Oh, anakunywa ngwa. Unakuta hapo hapo yani ameinuka anaenda jikoni kama sio yeye, yani mzima kuliko mwaka jana. Unajiuliza kichwa kimepokea wapi? Ulivyomshika. Anataka. Amen. Anasema tumbo inaniuma, umemshika kabisa hapa, unasema oh, oh, oh. Linakata. Oh. Unashangaa nainuka hapo. Si kama sio yeye. Amepata attention. Lakini anakuambia naumwa, unasema ah. Hey, ataendelea kulala hapo kukuonyesha kwamba yuko serious. Ndio, wamama hakuna kitu wanataka kama attention. Attention wanaitaka sana kutoka kwetu. Hasa bahati mbaya wanaishi na viumbe havina mpango huo. Havina huo mpango kabisa. Unajua mwanaume ni kama kuishi na mwanajeshi. Sasa unaona. Kwa hiyo wao wanataka attention hata kama chakula kapika yeye ndiye kaileta mezani, lakini aone unamjali. Unachukua sahani, unaisogeza, unachota, unaweka, sasa niongeze, ongeza. Unapeta, unaweka, atakula chakula kile chote, sio kwa sababu ya utamu wa chakula. Anakukula wewe uliyeweka hiyo chakula. Anasikia raha. Hata kama hujamuongeza, shika tu sahani yake, tikisa kidogo, mwambie sahani iko mbali. Hata hujasogeza, tikise tu, useme iko mbali. Yeah. Anasikia kabisa kwamba mwenzangu yuko pamoja na mimi. Yaani wao wanataka attention sana. Hawa wanawake hawajawahi kukua. Wanabadilika miili tu. Lakini akili inataka kuwa handled. Wamama, haleluya. Ndio. Ndio maana kuna wakati anataka uende mpaka jikoni kula nakopika, umpige kidogo. Umwambie unapika nini?
Asikia raha. Hataka tu uende ushike sikio lake. Umwambie unapika vizuri, nasikia harufu. Ndio unishike sikio sasa. Lakini moyoni anasema ongeza. Moyoni yani asikia raha. Wewe hujawahi kuona kuna wakati mke wako anasimama mlangoni makusudi. Anaona kabisa unataka kutoka, lakini amesimama mlangoni. Anachotaka ufanye ka kitu fulani ka kumuondoa pale kwa mlango. Yaani anga hata ushike mwambie jigi jigi nipishe. Anasikia raha. Yaani kwamba amekupisha kwa kunani. Anasikiaga ajabu, amesimama katikati ya sofa, unaenda kupita kule, anakuangalia. Utasikia kwani upite kote hapa? No, alitaka kumpiga, mwambie naomba kupita. Ndo anasikia raha. Yaani hawa furaha ya mke wako iko kwenye jokes. Furaha ya mke wako haiko kwenye mambo serious. Mwanamke hataki vitu serious. Ndio maana hujawahi kunotice kitu. Umenunua gari, hashukuru sana. Sasa oh, ndio hii haikunywagi mafuta. Okay, sawa. Ulitegemea ruke ruke. Wala amekushukuru kawaida tu. Umenunua plot, unasema tutajenga hapa. Oh. Maji hayako mbali. Yeah. Sijui nini. Okay. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kwenye mindset ya mwanamke yeyote, labda kasoro walioko hapa, kwenye mindset ya mwanamke yeyote kuna vitu ambavyo kwenye akili yake ameshavihesabia ni responsibility ya kwako. Hiyo hawezi kukushukuru sana, kwa sababu anaamini hiyo ni kazi yako. Kununua maploti kazi yako, kuleta magari kazi yako, kujenga nyumba kazi yako, sijui kusomesha watoto kazi yako, kumpeleka ye shopping kazi yako. Kuna tu vitu anataka extra ambavyo sio responsibility yako, ila umejiongeza. Ndio maana unaweza ukaleta nyama nyumbani ukasema mbona hajashukuru? Hii responsibility yako, umempa kazi apikie watoto wako, sasa kushukuru kitu gani? Lakini leta pamoja na kilo, mletee na kabiskuti pembeni, kabiskuti ka 50, utasikia asante. Unajiuliza hajashukuru nyama ya 700 anakuja kushukuru ka 50, kwa sababu haka haikuwa responsibility yako, umejiongeza. Mwanamke anataka extra. Wanawake anasema uongo. Ndio maana siku namletea kitenge ndio unashangana anavaa. Wakati ulileta gari, wala alisema tu oh, aina gani? Kwa sababu hiyo responsibility unataka kushukuru iwe nini? Mwanamke hana shukurani katika vitu ambavyo ni responsibility yako. Umwambie nimelipa school fees ngapi? 300,000. Okay. Wenzetu wana bahati, wana wazazi wao. Lakini mpe wewe umelipa 300,000, ameshukuru kawaida tu. Mpe.